Nipigia nini mama? Kwani mimi nimefanya nini? Mbona kila kitu nimekifanya kama unavyokitaka? Mama, huyu mama wa kambo tayari ameshakwambia maneno. Umekuja huku bila hata kunisikiliza na kuanza kunipiga. Wewe ni mama yangu, sio jirani yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Alafu mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mkubwa sasa mama. Inabidi unieleze, sio kwa makofi na kwa kunipiga. Nimekosa nini mimi? Huwezi kukataa shule na kisha kusumbua watu. Kama unaona huwezi kusoma, ni bora ukarudi pale nyumbani ukasafishe vyombo. Niwe na kuangalia wakati unasafisha hivyo vyombo na kunipikia chakula mimi. Huwezi kumtesa mwanamke wa mtu. Unamhitaji mama yako wa kambo. Huyu ni mke wa baba yako, unatakiwa umheshimu. Sio kwamba eti kwa sababu anakulea kimayai unaweza kumjibu majibu yoyote yale unayoyataka. Wewe unajua uchungu wa kuzaa wewe? Kwa nini umwambie mama yako mdogo kwamba aende akazae mtoto wake? Wewe ni mtoto wa nani wewe? Nani amekuzaa wewe? Usiniletee ujinga. Nitatawanya hiyo meno yako na yaanguke hapo chini na hakuna mtu wa kuniambia kitu chochote. Mama ananisingizia. Unajua huyu mama mdogo sasa hivi amekuwa anipendi hata kidogo. Yaani kila wakati huwa ananiambia tu maneno. Kisa amesikia kwamba nilikuwa ni mtoto mtukutu, basi kila wakati huwa ananiambia maneno. Mama, kwa nini unanipiga? Sio vizuri wewe kunipiga. Mama, kwa nini unanipiga tena? Wewe ni mama yangu. Nasema kila wakati, siku zote wewe umekuwa ukiwajali watu wa nje kuliko unavyonijali mimi mwanao. Angalia unavyomjali Imelda. Mimi niko hapa, umenileta kwa baba yangu, wala hamna kitu chochote ninachokipata. Huoni hata aibu? Mtoto wangu mwenyewe anaweza kakaa hapa na kuweza kumtukana mtu. Nicole toka lini akakusingizia? Namjua Nicole vizuri kuliko hata wewe unavyomjua mama yako mwenyewe. Hawezi kutamka hata neno la kuweza kumtukana mtu. Unataka kuniletea ubaya mimi? Sikiliza nikwambie Ruthi, naona hata huku kwa baba yako kumekushinda, kwa sababu mtoto huna adabu. Unataka kumpanda kila mtu kichwani. Sasa kwa taarifa yako, ngoja nikwambie, sio mimi utaniletea hiyo michezo ya kitoto, kwa sababu siko tayari kuweza kugombana na mtu kwa sababu yako. Wewe ni mtoto mpumbavu, tena huna akili hata kidogo. Mama, muulize, si yule mama mdogo amekaa pale? Muulize mimi nimemfanya nini, na alisema atanikomesha. Kiukweli mimi sijapenda kabisa kuja na kunipiga. Nasema ngoja baba aje, nitamwambia kila kitu. Huyu mama mdogo sio mtu mzuri, ameamua kuweza kuniongelea maneno ya uongo hili tu nisiweze kupatana na wewe, na sasa hivi anataka kunikosanisha na baba. Nyinyi hamulioni hilo tu. Nakwambia ngoja ngoja baba aje niweze kumweleza ukweli kwamba wewe sio kama unanitetea kila wakati umekuwa ukinipiga. Mama Ruthi, mimi naona hata ukimpiga haisaidii kitu chochote. Kama anaweza kukuongopea hata amesimama na wewe, ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya? Sidhani kama kuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya kwa sasa zaidi ya kukaa tu na kuzungumza naye kwa utaratibu. Anatakiwa ajue kwamba mimi na wewe sio adui wake, wala baba yake sio adui wake. Adui wake mkubwa ni hayo madude ambayo anayotumia, na sisi tunajaribu kumlinda tu na sio kitu kingine. Huyu mtoto sasa hivi naona amenipanda kichwani. Ngoja nikwambie, kuanzia sasa hivi akaunti zako zote za benki zitakuwa hazifanyi kazi. Kama unajiona mkubwa, umeota maziwa sasa, unaweza ukasema neno lolote lile linalotoka katika mdomo wako. Utaenda kutafuta pesa uweze kujipatia chakula na uweze kujilipia mahitaji yako, kwa sababu mimi mama yako ndani ya nyumba yangu hakuna mtoto ambaye anaweza kuniletea kiburi. Huyu mama yako mdogo ni mtu wa kumheshimu, sio unamuitaita tu majina unayotaka wewe. Sio mdogo wako huyu. Unanisikia vizuri we mtoto? Mama, kwa nini ufunge akaunti zangu? Kwani mimi nimefanya nini? Mbona sijafanya kitu chochote? Mama, mimi sijafanya kitu chochote. Tafadhali nionee huruma.
Hivi kweli bado hujalegeza hata kamoyo? Hujaona kweli kama kabisa na kamwelekeo kabisa kwa kuweza kukupenda? Eti Mimo, moyo wako bado hujalainika kunihusu mimi Kambangwa? Kwa sababu sikiliza nikwambie, kiukweli kwa sasa hivi mimi sina mke. Yule Kiriki alikuwa ni mwizi, tena yuko kama mwizi wa sokoni. Kwa Kwa sababu alikuwa anapenda kunifuatilia huku na kule, anafata kule na kule na kuongea vitu vile na vile, na unajua kabisa namna ambavyo alivyonigeuka na huyo mwanaume ambaye alikuwa naye. Sasa siwezi kurudia mtu wa namna hiyo, takuwa ni maajabu na miujiza ya hali ya juu.
Hivi we mzee, nikuulize, unanitafuta nini lakini? Kwani nilikwambia natafuta mume? Huyo mume ni wa nguvu, unalazimishia. Sikiliza nikwambie, unaweza kutafuta mke popote pale unapotaka, na maswala yako wewe na huyo mkeo mimi hayanihusu. Aidha mnataka kuendelea, hamtaki kuendelea, hiyo sio kazi yangu mimi. Kwa hiyo sikiliza nikwambie Kambangwa, kama unaota ipo siku mimi Mimo nitakuja kukukubalia wewe, naomba utoe hiyo kitu kichwani kwako na uache kunisumbua sumbua, kwa sababu nimekuchoka.
Hivi Mimo, ni hiyo kesi tu ya ubakaji ambayo iliyokufanya mpaka ukaweza kunichukia mimi Kambangwa namna hiyo, ama kuna kitu kingine? Kwa sababu nashindwa kuelewa kabisa Kambangwa, mimi kweli mtu ambaye najituma kwa hali na mahali, nawezaje kukataliwa na mwanamke eh? Heti unafikiri bila mimi eh? Unaweza kweli kufanikiwa? Naona ukiwa unapiga hatua unakazana ili uweze kufanikiwa, lakini tambua bila mimi mwenyewe kuweza kukushika mkono vile inavyotakiwa, unafikiri kweli unaweza kutoboa?
Yaani we baba kama mwanga, kama mwanga, yani niseme maneno gani hayo ya kunieleza? Kwa nini nisifanikiwe? We nani? Sikiliza nikwambie we mzee, kama umetumwa na watu wa kwenu, mwambie hujanikuta, na kama ulinikuta basi nilikuwa nimejaa tele na siogopi kitu chochote. Usije ukanifuatilia katika maisha yangu. Nifanikiwe bila wewe. We nani? Mbona hujafanikiwa? Una chochote ambacho unachokijua wewe zaidi tu ya kuchezea watoto wa watu? We shika adabu yako wewe, mi mtu mzima, ona aibu wewe. Aise dada yangu, mbona unaondoka tu hivyo? Si nilikuwa nakuita huko? Mimi mwenyewe natoka, lakini sina pesa yoyote mfukoni. Nilikuwa naona kama unaweza ukanisaidia nikaweza kupata hata nauli ya kutoka huko, nikajua mahali pa kuanzia. Nakwambia dada yangu, yani hali ni ngumu. Nimejaribu kutafuta pesa huku na kule, lakini hata siwezi kupata. Nisaidie basi dada yangu, nisaidie basi pesa. Hii ni mara ya mwisho, sitakuwa nakuomba tena, manake ukawii kuanza kunisomea risala. Nilishakwambia kwamba ukiwa unataka pesa ujue na kuzitafuta. Nilikwambia kama hutaki kazi kwa mjomba, nenda katafute kazi sehemu nyingine, ili mradi tuweze kusaidiana. Huko ndani hamna mafuta, hamna sukari, hamna mchele, hamna umeme, hamna kitu chochote. Unakuja kunieleza habari za unataka pesa ya nauli. Hiyo nauli unaenda wapi? Kufanya nini? Na ni kitu gani ambacho unachokuja nacho? Hebu siniletee balaa bwana. Achana na mimi kabisa. Usije ukanitafutia matatizo, kwa sababu majibu nitakayokuwa nakupa we mwenyewe utachoka. Hivi Daflora, mbona unakuwa na roho mbaya hivyo? Yaani tu pesa hizo, pesa tu kidogo, unapiga kelele, unalalama kama mwizi. Je, mtu angekuomba pesa nyingi je, wewe ungeweza kweli kumpatia? Sijawahi kuona. Yaani Daflora wewe una visa kazi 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 kazi. Kwani mimi ndo niliandikiwa hizo kazi peke yangu? Wewe si nyumbani kwako hapa? Wewe ulitaka mimi nifanye nini? Kwani nyumbani kwangu ni mimi nilipanga ama ni wewe ulipanga? Ha? Hebu achana na mimi. Kama ni mimi nilipanga na nikawapa hifadhi, basi na wewe nenda katafute hata pesa ya kula ushindwe. Hata pesa ya kula mdogo wangu. Sio kwamba nakusema, nakwambia ukweli. Kuwa mtu mzima, fanya mambo yanayokuhusu wewe, basi hata uweze kujisaidia katika maisha yako. Hata kujisaidia pia uwezi. Wewe unategemea ni nani atakaye kusaidia? Achana na mimi bwana. Mimi sikupi hata mia. Ukiamua tembea, ukiamua uruke, ni wewe tu mwenyewe. Bosi, nimekuona leo ukiwa unapita lakini hukuniambia nikutengenezee chai. Unajua nimekaa pale nikasema jamani, bosi wangu asije akafa na njaa huku wakati mimi nimekaa pale. Najua unaweza kuwa umetoka huko na stress za hapa na pale, lakini unapopata kikombe kimoja cha chai utajisikia vizuri kabisa na kazi yako inaweza ikaenda vizuri. Bosi, naomba nikutengenezee chai ambayo itaifanya siku yako itakuwa nzuri sana. Ya leo itakuwa ni tofauti na wakati mwingine.
Nashukuru, lakini nimesha kunywa chai nyumbani. Mke wangu leo ameniandalia chai nzuri kabisa, na kwa kweli niko vizuri, na ndio maana sikuona haja ya kukuambia wewe uweze kuniandalia chai.
Lakini nashukuru sana. Unaweza kuendelea na zile kazi ambazo nimekupatia, alafu nikihitaji kitu chochote nitakwambia. Lakini kwa kweli kwa sasa hivi hakuna kitu chochote ninachokihitaji. Nahitajika nifanye kazi, na mtu yoyote atakapokuja mwambie kwa sasa hawezi kuniona, labda baada ya muda kidogo.
Oh, jamani bosi, yaani hata kama ni mimi Kate nimekutengenezea, I promise you kwamba itakuwa ni nzuri. Bosi, itafanya yani utakuwa ni mchangamfu. Hebu angalia, umekuja kama umechoka, lakini iko kikombe cha chai kimoja kitafanya siku yako itakuwa nzuri na murwa kweli kweli. I promise you. Ni chai tu kikombe kimoja, and then unaweza kuendelea na kazi zako, na mtu yoyote akija nitamwambia kwamba kwa sasa uko busy, labda aje wakati mwingine.
Unanielewa? Lakini kitu nilichokwambia, nakwambia kwamba mke wangu tayari ameshanitengenezea chai nyumbani na tayari nilishapata kikombe cha chai. Hicho ambacho unachonitengenezea wewe hakiwezi kuwa kizuri zaidi ya kile ambacho mke wangu mimi amenitengenezea. Kwa hiyo nitakuomba utoke ofisini kwangu ukafanye yale ambayo niliyokutuma ukayafanye kabla sijakutoa katika hii ofisi kama mwizi, na kila mtu ashangae ni kwa nini nimekutoa hivyo. Unalazimisha nini eh? Yaani wewe unaweza ukawa na thamani kuliko aliyokuwa nayo mke wangu.
Samani bosi, nilikuwa simaanishi hivyo. Samani.
Yaani we mama ni mtu mbaya sana. Wewe kwenda kutangaza ukokote kwamba mwenyekiti ana kitu chochote, amekula pesa za wazee. We mama ni mtu mbaya. Yaani umemfanya mpaka mwenyekiti ameweka benchi. Sasa niangalie, ni nani atakayewahudumia katika hiki kijiji? Hivi mnafikiri kuna mtu mwingine ambaye anaiweza hii kazi zaidi ya mwenyekiti? Eti ina maana wewe mama, nani ambaye alikwambia kwamba kuna fungu limekuja? Unajua hichi kijiji nimegundua watu wana midomo na ni wambea sana kupita maelezo. Wacha nikwambie, wakati wewe unakula kwenye viti virefu, hata sisi pia tunatamani. Nani ameniambia? Unafikiri mimi ni mzee ambaye ni mjinga? Ni mzee mpumbavu? Hebu niangalie mimi. Unafikiri ni kwamba ni mzee tu unaweza ukaokota huko ukaja ukaleta huko? Mimi najua kabisa kwamba mwenyekiti kuna fungu la wazee linalokuja la kuwatunza wazee kama mimi, lakini hakuna hata shilingi 100 ambayo imetoka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwenyekiti ana tamaa, na hata akiona pesa anazitetemekea na kubabaikia kama ni za kwake. Wacha akae benchi huko, hata mimi naweza kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo nikuulize we mama, unafikiri unaweza kupewa hata shilingi 100? Nani ambaye anaweza kukupa hiyo pesa? Hata mtu mmoja. Na nikwambie tu, mtapata shida, kwa sababu mwenyekiti alikuwa anakaa hapo na kuwasikiliza. Ni nani atakayewasikiliza katika hiki kijiji? Unafikiri kuna mtu ambaye anapoteza muda wake kuweza kukaa na watu ambao wenye roho mbaya kama nyie? Hata hiyo shilingi 100 hutoipata, na utatuone kama utabaki hauna uzee wako ama utakuwa umetoka uzee wako. Nataka kuleta mambo ya ajabu hapa. Hebu angalia na wewe unakuja unanitishia. Nimeshakwambia matishio, mimi siko hapa kwa ajili ya kusikiliza hayo matishio, na mimi mwenyewe naweza kuwa mwenyekiti. Kwani mwenyekiti ni kitu gani eh? Hizo pesa hata mimi naweza kuzigawanya kwa watu, sio nyinyi wababaifu, wezi wakubwa. Mnakuja mnakaa hapa mnakula, mnatafuna tu pesa za serikali, mnatafuna pesa za serikali. Waoni mpaka umeota ndefu kama mume wako, umeanza kufanana na mwenyekiti. Wezi wakubwa nyie. Tena utoke nyumbani kwangu, uache kunipigia kelele. Nina bahati mbaya, nina roho mbaya, nina wewe